Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika katika huu mwezi wa Shaabani. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atulipe malipo yaliyokuwa mema hasa katika hii miezi mitukufu. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa kisa kilichotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi hadith al-Qudus, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus, ya ibnu Adama, e mwanadamu, taalluma al-ilmi, jifundishe elimu, soma. Faman la ilma lahu, ama mtu ambaye hana elimu, la aqla lahu, mtu huyo hana akili. Waman la aqla lahu, na mtu ambaye hana akili, la dina lah, mtu huyo hana dini. Waman la dina lahu, na mtu ambaye hana dini, basi la jannata lahu, mtu huyo hatoingia peponi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huna dini. Elimu ni kitu muhimu sana kukisoma katika maisha haya ya ulimwenguni, hususan kwa Waislamu ambao tupo katika ulimwengu wa kisasa. Lakini ninachotaka kukizungumza, hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi kaisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala lamma khalaqa al-umuda, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliumba kiguzo. Kigezo hicho baina ya al-arshi rahman, kigezo hicho kipo katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaumba kiguzo maalumu. Kigezo hicho kipo katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alipokiumba hicho kiguzo, basi ihtazza al-umuda, kile kiguzo kikawa kinatikisika, kikawa hakitulii, kinahangaika huku na huku, hakitulii kiguzo kile. Faqala Allahu ta'ala li'umudihi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akakiambia kile kiguzo ambacho hakitulii, kinatikisika huku na huku katika arshi yake. Allah akakiambia kiguzo, iskunu ya umuda, iskunu ya umuda, uskunu ya umuda, tulizana ewe kiguzo, tulia ewe kiguzo, tulizana ewe kiguzo. Kiguzo kinahangaika. Allah subhanahu wa ta'ala anakiambia kiguzo tulia. Kile kiguzo kikamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa askunu ya rabbi, vipi nitatulia ewe Mola wangu, nitatuliaje ewe Mola wangu? Kiguzo kinamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa askunu ya rabbi, nitatulia vipi ewe Mola wangu? Akiguzo akasema, la askun, mimi situlii, hatta yaghfira man qala la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapewa majibu na kiguzo. Kiguzo kikamwambia Allah, mimi siwezi kutulia mpaka umsamehe madhambi yake mtu aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kiguzo angalia kinapokuwa kinatoa machozi yake, kiguzo kinakulilia kwa Allah, anaambiwa na Allah tulia kiguzo. Kiguzo kikasema mimi siwezi kutulia Rabbi mpaka umsamehe madhambi mja wako aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Fayaghfarullaha dhunuban man qala la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe mja wake, anamsamehe mja wake yule aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakiambia kile kiguzo, kama huwezi kutulia mpaka niwasamehe waja wangu waliosema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi mimi nishawasamehe wale wote watakaotamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Tambua ndugu yangu Muislamu, kwa kisa hichi manake Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako ukitamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, mara moja tu. Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah ghafara Allahu dhunuba au kaffara Allahu anhu khataya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako na anakufutia madhambi yako utakaposema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Usiache kusema hiyo kila wakati ili Mwenyezi Mungu akufutie madhambi yako insha Allah. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu.